Habari ya asubuhi msikilizaji wa Imba Nasi Radio. Ni siku nyingine tulivu kabisa ikiwa ni Jumamosi hii ya Agasti mosi mwaka 2026. Ni matumaini yangu u mzima kabisa wa afya, ulilala unono bila usumbufu wa mbu, na kama hauko sawa basi nikupe pole na Mwenyezi Mungu akurudishe katika hali yako ya kawaida. Na kualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi kwa Jumamosi ya leo, ambapo hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo. Ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasahuni napoanza hadi pale nitakapotia nukta. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la leo pale YouTube linauliza bao gani ambalo linakuvutia zaidi? Ni free kick, header, long shot au bicycle kick? Utapiga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tapita na majibu. Moja kwa moja tuanze kwa kuangazia habari zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya leo, nikilianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa hapa inasema Samia kuzindua hospitali ya Mwalimu Nyerere Angola, pia atashiriki kuchangisha fedha za uwezeshaji wa wanawake vijana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mtanzania ang'ara baraza la sheria jumuiya ya madola ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. TADB yatoa mikopo ya bilioni 384 kwa viwanda 178. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tano. TIB ataka nguvu ya pamoja kufadhili viwanda SADC ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Serikali yatangaza vita uhalifu baharini. Mwigulu azindua boti za kisasa za doria, aagiza utaratibu kitaifa kuanza ndani ya siku 14. Kabudi asema bilioni 5.8 zimetumika kuimarisha ulinzi wa bahari. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. IGP ataka huduma za polisi zizingatie utu, haki, ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Vijana wengine 531 wanufaika fursa za ajira kimataifa. Shule zatakiwa kutoficha matukio ya ukatili dhidi ya watoto. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na ligeukia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, habari kubwa inasema wakulima walipwa zaidi ya trilioni 2.2 ni mafanikio stakabadhi za ghala kwa mwaka 2015 hadi mwaka 2026. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mbeya jiji ya ng'ara matumizi ya NeST kitaifa ni habari inayoendelea ukurasa wa nne. Habari picha hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Taifa Tanzania inamwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na Mama Maria Nyerere muda mfupi kabla ya kuanza safari ya kuelekea Luanda, Angola, ambapo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa hospitali iliyopewa jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku ya jana. Uchimbaji wa dhahabu wageuka mtego wa sumu kwa watoto na wanawake ni habari inayoendelea ukurasa wa tano. Profesa Nombo, ESPJ ya pili kufungua milango ya ajira zenye tija kwa vijana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Aweso apokea uwenyekiti kamisheni bonde la mto Ruvuma ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Katambi amwagiza mkandarasi kukamilisha mradi kwa wakati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Nikiligeukia gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema hisia tofauti safari maridhiano katiba. Ni baada ya ahadi ya Rais Samia kuunda tume ya maridhiano alipokutana na vyama vya siasa. Wachambuzi waeleza namna yanavyopaswa kuwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne. Alnura anasema habari za asubuhi. Habari za asubuhi ni njema kabisa. Jackson na yeye anasema umeamkaje mpenzi? Niko salama kabisa Jackson, habari ya kwako? Kuna habari gani mjini jamani, wana Simba? Mijini na vijijini, wapi pa kujenga maisha? Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Athari madereva kuwakabidhi usukani wasio madereva ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. Rasilimali zinavyozua migogoro na mauaji, habari kamili inaendelea ukurasa wa sita. Mitandao ya amsha soko la vipodozi kwa wanaume, habari kamili inaendelea ukurasa wa tano kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Nikiligeukia gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru linasema hatua tano ni ya safi ya Samia kuridhiana, asisitiza serikali kuendeleza maridhiano ya kisiasa kuelekea maboresho ya katiba. Wadau wakumbusha alivyoruhusu mikutano ya kisiasa baada ya kitanzi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru. Mwigulu apigilia msumari usalama nchini ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Marufuku mwanafunzi wa kike kukaa geto. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. RC azima mpango mtoto kumdhulumu baba nyumba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 15. Wanne wadakwa mauaji ya mwalimu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 15. PPAA yaeleza manufaa matumizi mfumo wa NeST ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Angola ya mwenzi Mwalimu Nyerere. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru kwa Jumamosi ya leo. Jackson anasema salama dadangu, nimefurahi sana Jackson kuona ujumbe wako. Na liangazia hapa gazeti la Zanzibar Leo kwa Jumamosi ya leo Agasti mosi. Habari kubwa inasema vidonge vya pitu vyaitia hofu jamii, tabia hatarishi inayowaweka wasichana kupata VVU vyatajwa kuchochea maambukizi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Nico Williams amvisha mama yake medali ya kombe la dunia ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Asante sana Classic Man the First. Sara Duterte mgombea uraisi awekewa mtego wa uchunguzi utajiri wake. Habari inaendelea ukurasa wa 15. Hazina ya utalii wa ndani inayosubiri watoto waigundue ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Matumaini ya wakulima wanawake Dr. Mwinyi 88. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Polisi yatumia akili bandia kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Barabara mpya za waokoa wajawazito vijijini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Zanzibar Leo wanawake. Okay, Kariju anasema nakupata vizuri kabisa kutoka Cape Town, South Africa. Asante sana. Salim Juma anasema habari dadangu, habari ni njema kabisa. Wanasimba jamani, mje tusalimiane. Hongereni bwana, niliona jana mlipiga chuma mbili. Yohana anasema dada mambo. Mambo kabisa, mambo ni poa kabisa Yohana. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Mwinyi kuzindua tamasha fahari ya Zanzibar. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Rais Samia kuzindua hospitali iliyopewa jina la Mwalimu Nyerere Angola. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 6. Petro anasema vipi? Ni poa kabisa Petro. Zahiri ya saini makubaliano na chuo cha Nanjing ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Serikali kuimarisha ulinzi maeneo ya bahari na maziwa, Dr. Nchemba ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Yohana anasema dada mambo ni poa kabisa. Rebecca Greenspan wa Costa Rica kumrithi Guterres. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Wizara ya Afya kuendelea kuimarisha huduma ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. YouTube pale utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii. Na swali la leo pale YouTube linauliza bao gani ambalo linakuvutia zaidi? Je, ni free kick, ni header, ni long shot au ni bicycle kick? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu. Okay, Steve anasema nakupenda. Nakupenda zaidi Steve. Na ligeukia hapa gazeti la Raia Mzalendo. Jackson Paulo anasema Simba ni ya moto. Okay. Gazeti la Raia Mzalendo ukweli na uwazi, habari kubwa inasema TADB mdhamini mkuu 88 kitaifa yatoa tuzo ya benki bora Afrika kutoka Global Brand Awards. Ni benki pekee Afrika iliyotoa tuzo hiyo, yapongezwa kwa ubunifu wa huduma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Benki ya TIB ya nadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. WRRB yalipa wakulima shilingi trilioni 2.3, mauzo ya mazao yapaa kwa asilimia 43.6. Habari kamili inaendelea Ukurasa wa 4. TRA ya wanoa waajiriwa wapya kuzingatia weledi katika utendaji kazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. IFCU yasema pesa ziko kwenye zao la ufuta Iringa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Steven Daniel anasema weka bila gani Mchaga, ila Nyerere alikataza hivyo vitu jamani, sisi ni wamoja. Jackson anasema najisikia vizuri sana nipo naposikia sauti yako. Ah, jamani Jackson jamani. Anasema kwani nawe dadangu we ni shabiki wa timu gani? Mi walinichagulia timu wakaniambia watanunulia na jezi, lakini Simba jamani, Simba leo wanatambulisha jezi. Ehe. Kwa wale mlioniahidi jezi ya Simba jamani, jezi inatambulishwa leo. Fanyeni jambo, mwezi wa 8 ndio huo ushafika na Simba Day ni 8/8, bado siku 7 tu. Fanyeni jambo nipate jezi. Wale wa Yanga, mi jezi itakayowahi kufika ndio nitakayovaa. Naligeukia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema benki ya TADB yaing'arisha Tanzania tena kimataifa. Ni benki pekee nchi za Afrika iliyopewa tuzo ya benki bora. Global Brand Awards yaisifu kwa kuongoza kutoa mikopo kwa wakulima. Mkurugenzi amshukuru Rais Samia kwa kuiwezesha kufikia hatua hiyo. Ndiyo mdhamini mkuu wa 88 kitaifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Benki ya TIB yanadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wakulima 1000 kunolewa matumizi ya viuatilifu hatarishi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Rais Samia awasili nchini Angola kwa ziara ya siku 2 ni habari inayoendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Haya, Mibulo Oscar anasema habari za hapo mjengoni dada Salome, habari za hapa ni njema kabisa. Anasema wanayanga nawapenda sana. Angel mtu wangu upo? Haya, wanayanga mnapendwa huku. Salim Juma anasema Simba kwa sasa jamani, tuipe muda, itatupa furaha msimu huu 2026 2027. Ni ujumbe wake Salim, anasema jamani, Simba muipe muda. Naliangazia gazeti la Sauti Yetu, habari kubwa inasema hatima ya Tundu Lissu kujulikana Septemba 7, kesi yake kusikilizwa kuanzia Agasti 10 ni baada ya kushinda mahakama ya rufaa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tafiti za IFCU za pandisha uzalishaji ufuta Iringa ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. WRRB yageuka sekta ya mifugo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. TIB ataka nguvu ya pamoja taasisi za kifedha nchi za SADC. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu. Gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa hapa inasema TADB yatoa tuzo ya benki bora Afrika, yatajwa kuwa benki kinara Afrika kwa ubunifu, ndio mdhamini mkuu wa maonesho ya 88 kitaifa, yanafunguliwa leo na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. TIB yanadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Rais Samia awasili Angola kwa ziara ya siku 2. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Bandari ya Mtwara kuteka soko kubwa ndani ya SADC ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu, right? Okay. Jackson anasema Simba imeshakuwa ya moto, wapinzani wataomba po. Haya sasa, tarehe 12 Simba basi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema serikali kuimarisha ulinzi baharini maziwa makuu. Dkt. Mwigulu azindua meli mbili za usalama katika maeneo hayo, asema lengo ni kuhakikisha usalama katika shughuli za kiuchumi. Aeleza namna Rais Samia alivyojipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya maji ili wananchi wafanye shughuli zao kwa amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Samia atua Angola ziara ya kikazi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. TIB anadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban ni habari inayoendelea Ukurasa wa tatu. Mtanzania Rehema ang'ara mkutano Jumuiya ya Madola ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Aweso apokea uwenyekiti kamisheni bonde mto Ruvuma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne. Bosi TANESCO awafunda wanasheria kulinda maadili ya maslahi ya shirika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti la Biashara Leo, habari kubwa inasema TADB mdhamini mkuu maonyesho ya Nane Nane yanafunguliwa leo Dodoma na Waziri Mkuu Dr. Nchemba. TADB kupokea tuzo ya kimataifa ya benki bora ni kutokana na mikopo mingi inayotoa kwa wakulima. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. TIB yanadi dira 2050 kwenye mkutano wa viwanda wa SADC Durban ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Rais Samia awasili Angola kwa ziara ya kikazi siku mbili. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne. IFCU pesa iko kwenye zao la ufuta Iringa ni habari inayoendelea ukurasa wa tano kwenye gazeti la Biashara Leo. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, habari kubwa inasema serikali itaendelea kuimarisha ulinzi maeneo ya maji. Waziri Mkuu aagiza kituo cha kitaifa cha pamoja cha operation kuanza kufanya kazi ndani ya siku 14. Azindua boti mbili za doria na uongozi. Asisitiza wizara na taasisi zote zinazohusika zinapaswa kuwasilisha wawakilishi ndao ndani ya kipindi hicho. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. TIB yanadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban. Mkurugenzi mtendaji TIB asema uunganishaji nguvu ya pamoja ya taasisi za kifedha nchi za SADC utachochea ujenzi wa viwanda vitakavyokuwa chachu ya kukuza maendeleo ya nchi hizo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Mtanzania ang'ara mkutano wa Jumuiya ya Madola ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. WRR yalipa wakulima shilingi trilioni 2.3. Mauzo ya mazao ya paa asilimia 43.6. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. MD Twange awataka wanasheria TANESCO kuendelea kusimamia maadili taaluma, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Okay, Mibulo Oscar anasema kamdomo kamdomo, nyinyi Simba mnataka kura tano tena. Okay, gazeti hili bwana, gazeti hili la Mwanahabari linanipa fursa ya kupata mapumziko.